Wa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti unywaji pombe na dawa za kulevya NACADA walifanya msako jana jioni na kunasa bangi, chang'aa na sigara karibu na shule ya msingi ya Awelo katika kaunti ya Siaya. Kulingana na maafisa wa NACADA waliofanya msako huo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wakazi kuwa wauzaji wa mihadarati walikuwa wameanzisha kituo chao karibu na shule. Katika msako huo walipata misokoto ya bangi takriban 1,000, vichopa vya sigara zaidi ya 500, chang'aa takriban lita 100. Vilevile mshukiwa mmoja alikamatwa huku akisubiri kufikishwa mahakamani.
And today NACADA has conducted a multi-agency operation within Siaya County, where we've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, chang'aa, and custom cigarettes, and custom alcohol from a neighboring country. This is following the Rapid Results Initiative on drugs that was issued by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen. And we've been able to nab one suspect who will be arraigned in court to face charges on a wide range of charges because of the kind of substances that have been nabbed. It is also important to note that this operation is also as a result of public demand, because the suspect that is in custody was operating just close to a school fence, a primary school fence. So we will continue with the sustained crackdowns across the country and make sure that we implement the Rapid Result Initiative that has been directed by the Cabinet Secretary. The operation was targeted at a specific area within the county, which is Mainga, and the school in which the drugs were being sold just nearby is called Awelo Primary School. Once the value has been established, we'll be able to communicate as appropriate.
Naam, na tukiachana